Taarifa ambazo zitakuwepo katika bajeti hii. Kumbuka kwamba bajeti hii Waziri Dr. Mwigulu Nchemba ni mara yake ya tatu kwenda kuisoma tangu Rais Samia aingie madarakani. Na wenyewe kama serikali walipendekeza bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 49.345. Kama mpiga picha yangu atakuwa anapiga picha vizuri, unaweza ukaona kule msafara umesitishwa wakiwa wamekusanyika, na wenyewe pia nadhani muda mchache watakuwa wamefika katika maeneo yao, yani kwenye makazi yao na kufuatilia kufahamu nini hasa ambacho kimo katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024 2025. Kwa hiyo ni trilioni 49.345 ndio zimependekezwa, ambapo ni ongezeko la asilimia 11.2. Na hii ongezeko hili maana yake ni kwamba kwa bajeti ya mwaka uliopita 2023 2024 ilikuwa ni shilingi trilioni 44.38. Na ikumbuke kwamba bajeti hii, mtazamaji wa Bunge TV, inatokana na mkusanyo wa mapato kutoka vyanzo mbalimbali, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ni kwamba pendekezo hilo la trilioni 49, zaidi ya trilioni 29 zimetokana na mapato yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Lakini pia kuna makusanyo ambayo yametokana na kodi mbalimbali ambazo zimekusanywa na wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini pia kuna idara ambazo zinajitegemea zenyewe kwa ujumla zilikusanya trilioni 3.408, na mamlaka za serikali za mitaa zenyewe zimechangia trilioni 3.4. Na haya mapato, mtazamaji wa Bunge TV, huwa inazingatia vigezo mbalimbali katika swala zima la ukusanyaji wake. Na vigezo hivyo ni kama vifuatavyo. Nikutajie vigezo mbalimbali hapa ambavyo vinatumika kukusanya mapato hayo. Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha inasema kwamba hii inategemea na mwenendo wa viashiria vya uchumi pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukuliwa hapa nchini. Lakini pia jambo jingine pia ambalo linatokana na ukusanyaji wa mapato haya ni kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mji ni tulivu kweli kweli. Na muda mchache utafika hapo katika roundabout kuona, kwa sababu hii ni bajeti ya wananchi. Bajeti ya serikali maana yake ni bajeti ya wananchi. Lakini pia kwamba bado niendelee kudadavulia namna bajeti hiyo inavyopatikana, ni kwamba sehemu kubwa ya bajeti hiyo ambapo ni zaidi ya asilimia 70 inagharamiwa na mapato ya ndani ambayo yameongezeka kwa asilimia 10 kwa mwaka huu, asilimia 10.0. Serikali imesema itaendelea kuweka msukumo na jitihada za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuwa ndio chanzo chenye uhakika na kisicho na masharti hasi katika kugharamia bajeti ya serikali. Sasa tutazame sura ya bajeti ya mwaka, kwa sababu bajeti ya mwaka huu maana yake inatokana na ile ambayo imetokana na mwaka uliopita. Ambapo mwaka huo huo uliopita waziri huyu Dr. Mwigulu Nchemba akiwasilisha bajeti hiyo mwezi kama huu mwaka uliopita, hasa bajeti hiyo ilizingatia mafungu makubwa mawili ya fedha ambazo zilitengwa ikiwa ni pamoja na ulipaji madeni na uendeshaji wa shughuli za utawala. Ambapo sura ya bajeti hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba shilingi trilioni 6.31 zitatumika kulipa deni la taifa. Unavyoona nilikuwa nakwambia mji kwa kule kwa ulikuwa umetulia, lakini hapa sasa watu wameanza kuchangamka na baadhi ya wananchi hapa wanapiga makofi kushangilia, wananchi wanashangilia, na waziri wa fedha hapa Dr. Mwigulu Nchemba ametoa kile kibegi ambacho ndani ndio kina taarifa kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ya mwaka huu wa 24 25. Lakini hawa wananchi
Mtazamaji wa Bunge TV, anayeingia sasa ni